Haleluya. Kanisa, Bwana asifiwe. So, kuhusisha Mungu ni very important. Haleluya. Tusianze mwaka huu bila Mungu. Na ili uchukue nafasi useme, Bwana, bila wewe siendi, na kuhitaji, na kuhitaji Bwana, sitaondoka, manake sijui vile nitamanua katika mwaka huu, sijui, but now I depend on you. Haleluya, na kutegemea. Na hili ndio jambo linapendeza Mungu. Anapenda mtu wa kumtegemea, anapenda tumtegemee 100%. Haleluya. Kwa hivyo tunaona hapa wana wa Israeli walipomtafuta Bwana, Bwana alipatikana. Kanisa, Bwana asifiwe. Hebu tusomee hiyo Genesis mahali pa Jacob, Genesis 46 verse 1 to verse 4.
Genesis 46, 1 to 4. It says, "So Israel took his journey with all that he had and came to Beersheba and offered sacrifices to the God of his father Isaac. Then God spoke to Israel in the visions of the night and said, 'Jacob, Jacob.' And he said, 'Here I am.' So he said, 'I am God, the God of your father. Do not fear to go down to Egypt, for I will make of you a great nation there. I will go down with you to Egypt, and I will also surely bring you up again. And Joseph will put his hand on your eyes."
Haleluya. Haleluya. Huyu alikuwa anataka ajue hii safari wanaenda Egypt itakuwaje? Itakuwa ya baraka. Mungu atakuwa na yeye. Haleluya. Na alipotafuta uso wa Mungu, Mungu akamwambia itakuwa sawa. Bwana asifiwe. Nenda usiogope, I'll be there with you. Haleluya. Kanisa, Bwana asifiwe. Na hili ndio jambo Mungu ambalo anatarajia tufanye. Mara nyingi tunajifundisha hatua ya kuchukua ndio huwa hatuchukui. Tunasikia vizuri, lakini tukienda nyumbani tumesahau. Kila mtu anataka tu mwaka uende. So unapofika mwisho, mtu anataka kuona Mungu amemfanyia nini, but now you have done nothing, total nothing kuhusiana na kuweka Mungu mbele, kumhusisha. Haleluya. Mtu unarekebisha mambo yako, unaambia Mungu, Mungu, mahali nilikosea, Bwana unisamehe, forgive me, nipate kibali mbele zako, nisamehe makosa yangu Bwana, sitayarudia, nipate kibali machoni pako. Haleluya. Kanisa, Bwana asifiwe. Hata kama ni kitu cha aina gani, kifungo cha aina gani, ende mbele za Bwana, jinyime, ende mbele za Mungu, utaona sauti ya Bwana ikisema niko pamoja na. And I'm telling you, utashinda walio na nguvu nyingi kukuliko, utawashinda wengi walio na mali nyingi, walio na uwezo mkubwa, walio na mishahara mikubwa, walio na vyeo vikubwa, utawashinda because utaenda na Mungu. Bwana asifiwe. Tunapoanza mwaka huu, naomba kwamba kila mmoja wetu uanze na Bwana na umalize na ushindi. Haleluya, haleluya. Tunapoanza mwaka huu uanze na Bwana, umalize na Bwana na uanze kuhesabu baraka za Bwana mwaka huu. Haleluya. Kanisa, Bwana asifiwe. Hata yale mambo ambayo yalikuwa umeombea, ulikuwa umeomba upate plot, ulikuwa hujapata, but my friend, from now rekebisha, omba Mungu akutakase kwa yale mapito ambayo umepita isiyofaa, but now muombe kibali atembee pamoja na wewe. Haleluya. Na mwaka unapoenda kuisha utaona ushindi wa Bwana. Bwana asifiwe. Bwana anasema ya kwamba atawafanya maadui zako wote wakuje chini ya miguu zako. Haleluya. Na atakuinua kwa level nyingine, na utaona baraka ambazo hujawahi kuona maishani because umemweka mbele. Haleluya. Kanisa, Bwana asifiwe. Haleluya. You know, sacrifice ni jambo linamaanisha kujinyima. Amen. Bwana asifiwe. Wakati huu.
Muhimu tarehe 1. Ukienda kwa mountain, mahali watu wanaomba, utapata watu wengi sana. Watu ambao walichukua 20 days, 10 days za kuomba Mungu awatakase, awasamehe, Mungu awakubali, Mungu awarehemu. 10 days this year amekaa huko akiomba, akiuliza Mungu, je, utaenda na mimi? Utatembea na mimi mwaka huu? Na wewe hujafikiria hiyo. Wewe bado unangojea tu, unataka bahati kuangukia, unataka uishi kwa bahati, lakini watu wa Mungu hawaishi kwa bahati. Haleluya! Kanisa, Bwana asifiwe. Watu wa Mungu wanaishi katika baraka za Mungu, sio kwa bahati. So wewe unangojea uone tu vile mambo yata unfold maishani mwako, wakati Mungu anatarajia uwe na assurance of whatever is happening in your life. Kama mambo hayaendi, uchukua hatua, utafuta uso wa Mungu, usikie Bwana azungumze jambo in your life. Haleluya. Kanisa, Bwana asifiwe. Ubadilishe hali. Haleluya. Ubadilishe hali. Kuna mambo mengi ambayo hata mchungaji hawezi. Haleluya. Kuna mambo mengi maishani mwetu ambayo hata mchungaji hawezi. Amen. Lakini wewe utakapochukua hatua ya kutafuta uso wa Mungu, ndio utapata kujua. Amen. Because mambo mengine yako kwa moyo wako, whereby yanahitaji more time to humble katika uwepo wa Mungu ili Mungu akufungulie. Fasting inatimiza mambo mengi sana in our lives. Kanisa, Bwana asifiwe. There are some demons hata mtumishi wa Mungu akifukuza hiyo demon haiendi because you are connected to that demon. Hallelujah. Kanisa, Bwana asifiwe. Mchungaji anaweza kukemea na hata itoke iende, but ukitoka kanisani imeshikana na wewe because ni demon ambayo iko in your lineage, katika damu yenu. Mchungaji hawezi separate, ni wewe unaweza chukua hatua. Haleluya. Ya fasting. Na katika ile fasting ya kutafuta uso wa Mungu, Roho wa Mungu atakuonyesha jinsi you can separate, because si kitu cha kukemea na kiende na mtu mwingine, it is you who can work on it. Haleluya. Demon nyingine ni ya upungufu, demon nyingine ni ya divorce, demon nyingine ni ya mambo mbalimbali, but it is within your lineage. Usipochukua nafasi uende mlimani na kufunga. Tunaposoma katika kitabu cha Isaya kinasema fasting inafungua vifungo ambavyo haviwezi kufunguliwa kwa urahisi. Haleluya. Vifungo vya damu, vifungo vyengine ambavyo viko ndani umezaliwa navyo vinafunguliwa katika through fasting. And if you cannot fast, utaondoka dunia huja realize the blessings of God. Kanisa, Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Ndio unaona watu wanaweza fanyiwa deliverance, watu wanaweza ombewa, lakini akienda nyumbani ni yeye ni yule yule, because that demon haiwezi kumwacha. Ina haki ya connection ya damu, iko na haki. Some demons zinakufuata because umekuwa umeitwa majina in that lineage. Hiyo demon inakufuata na haiwezi kuwa tu separated na mtumishi wa Mungu kukemea, itatoka but itarudi because you belong to that lineage. Hallelujah. Kanisa, Bwana asifiwe. So watu wanaenda into kwa mlima, into fasting ili wapate breakthrough. Hallelujah. Hallelujah. Ili wapate breakthrough. Siwezi ishi hapa, siwezi kuendelea na haya maisha, siwezi endelea katika hii hali. Anachukua siku zile ambazo Roho Mungu atamuongoza. Mwingine anachukua 2 days, mwingine anachukua even a single day.
Na anaichukulia serious, inaleta mabadiliko. Kanisa, Bwana asifiwe. A single day, na mwingine 2 days, mwingine 3, even mwingine 10, mwingine anachukua even 21 days. But anasema hizi 21 days wacha zibadilishe my future, zibadilishe whole year, kwamba mwaka unapoisha uishi na mabadiliko na ushindi katika Kristo. Haleluya. Kanisa, Bwana asifiwe. Naomba kwamba mwaka huu unapoanza tuanze na Mungu. Haleluya. Mwaka huu unapoisha uishe kama tumeona ushindi na baraka za Mungu. Tusiishi tena na unyonge tuliokuwa nao, tusiishi tena katika yale machungu tumekuwa nayo, bali tuishi katika ufanisi na baraka na ushindi na afya tele ya Mungu. Haleluya. Kanisa, Bwana asifiwe. Na tusimame. Nataka tuende mbele za Bwana, tuongoze kwa worship nzuri. Kila mmoja unyenyekee mbele za Bwana na tuweke ahadi na Mungu. Zungumza na Bwana, anakusikiza, anajua. Isiwe ni jirani atafanya ukose kuzungumza na Mungu. Isiwe ni jirani atafanya ukose kufungua mawazo yake kwako, bali funguka kwake, mwambie Bwana, here I am. Na iwapo unasikia sauti ya Mungu inakuambia you need to commit yourself, my friend. Hallelujah. Don't waste that time. Hii itakuwa ni wakati wako. Ukisikia Roho Mungu anasema uje uombewe, tafadhali uje kwa madhabahu wanapoimba wimbo huo ili tuombe pamoja. Ukisikia Roho Bwana anakuambia you need to go into fasting, omba Bwana akupe mwelekeo, akupe mwelekeo, akupe mwelekeo, uchukue hatua ya kujinyima na kwenda kwa sacrifice ya kufast. Ujinyime chakula hata siku moja, siku mbili. You pray for the year so that God to bless you. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Iwapo uko pale unasikia sauti ya Mungu, tafadhali uje kwa madhabahu ili tuombe pamoja. Iwapo hujampa Yesu Kristo maisha yako, haujampa Mungu maisha yako, haujajicommit kwa Bwana, chukua nafasi hiyo. Hii siku ya kwanza ya mwaka iwe ni yako ya kwanza, kwanza kutembea na Mungu, kwanza maisha mapya na Yesu Kristo. Oh, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Father, I pray. Father, I pray. I humble before you, Father. Oh, King of glory, be magnified, be exalted in our lives, be exalted in our lives. Open our ways, open our God of glory. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kama kuna mwingine tafadhali njoo kwa madhabahu tuombe. Oh, hallelujah. Bwana unaweza. Oh, hallelujah. Bwana unatawala. Bwana unatawala. Bwana unastahili. Unastahili Bwana. Unastahili Bwana. Unastahili. You deserve it. You deserve all the glory. You deserve, O King of glory. We humble before you, Father. We exalt you, King of glory. We magnify you. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah.
I give to you. I surrender. I surrender all to you.
Oh, hallelujah. Iwapo uko pale, chukua hatua.
I give to you.
Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Bwana, unastahili, unastahili Bwana, unastahili, Bwana, unastahili, Bwana, unastahili. Oh, haleluya. Bwana, utukuzwe na uhimidiwe. Bwana, utukuzwe mfalme wetu. Naomba Bwana ukawe pamoja nasi. Tumesimama mbele zako tukiwa kanisa kwa umoja. Tumesimama katika unyenyekevu na katika kuvunjika mbele zako. Naomba Bwana ukatutakase, ukatusamehe kama kanisa. Ukatusamehe kila mmoja mfalme. Tumetenda mengi yasiyofaa machoni pako. Mwaka uliopita ulikuwa na mambo mengi, na kila mmoja wetu alihusika kwa hali tofauti katika jamii, katika marafiki, mahali pa kazi na kwengine kote. Hatukutenda vyema, bali Bwana naomba utusamehe, ututakase Bwana, ututakase Bwana, ukasafishe mioyo zetu, ukatupokee, ukatuwe radhi Bwana, ukatembee pamoja nasi Bwana, usimame pamoja nasi Bwana. Mwaka huu unapoanza uanze pamoja nasi Bwana, ukaweza kutufanikisha kwa yale yaliyoko mbele zetu, na zaidi ya yote Bwana, utukinge na mabaya, utuzuie kwa maovu Bwana, utupe moyo wa unyenyekevu, utupe moyo wa utiifu, utupe moyo wa upendo, na utupe moyo wa kujitolea na kukutafuta kila siku. Na Bwana ukatufanikishe. Bwana utembee nasi. Mwaka huu ukawe mwaka wa baraka, mwaka huu ukawe mwaka wa ushindi, mwaka huu ukawe na kufunguliwa kwingi maishani mwetu. Njia zilizofungwa Bwana zikafunguke, milango zilizofungika Bwana zikafunguke. Maombi tuliyoomba haikuwa imejibiwa, mwaka huu Bwana ukayajibu. Majibu yetu yakafike, majibu ya kila mmoja wetu yakafike. Bwana, vifungo vyote Bwana siku ya leo viweze vikaondolewa, viweze vikaondolewa. Vifungo mbalimbali, vifungo vya magonjwa, vizuizi mbalimbali, hata vya kazi, hata vya mapato, hata vya ufanisi. Bwana Mungu wa rehema, viweze vikaondolewa siku ya leo. Njia zetu zikafunguke, milango zetu zikafunguke. Bwana ukatembee nasi, Bwana ukatufanikishe. Fanikisha kila ndugu, fanikisha kila dada. Bwana, mwaka huu unapoendelea Bwana, tuone ushindi wako, na hata hivi ndivyo wana mataifa watakavyojua na kutujua kwamba sisi ni wana wako, sisi ni wateule wako, kwamba Bwana uko pamoja nasi. Onekana Bwana ndani ya maisha yetu, ndani ya wokovu wetu, ndani ya matendo yetu, ndani ya ufanisi wetu, ndani ya mahitaji yetu. Bwana ukaonekana katika jina la Yesu. Naomba Bwana, mwaka huu kila mmoja wetu hakutakuwa na kilio, na hakutakuwa na upungufu, na hakutakuwa na unyonge, bali kutakuwa na nguvu mpya, kutakuwa Ufanisi wa ajabu, na tutakuwa watu wa baraka hata kwa wengine. Bwana ukatuwezeshe kufikia wengine wala hatukufikia mwaka uliopita. Mwaka huu Bwana tukawafikie tukiwa baraka kwao. Bwana ukatuwezeshe mahali hatukuwa baraka, mwaka huu tukawe baraka, mwaka huu tukawe msaada katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante Mungu wa rehema. Naomba Bwana nikiombea kila familia, Bwana ukaibariki, ukaifanikishe mwaka huu Bwana, ukawa mwaka wa ushindi na mwaka wa ajabu ulio na mabadiliko, mwaka wa miujiza katika jina la Yesu. Mwaka ukawa wa ushindi ambao utaleta utukufu kwa jina lako. Utukuzwe na uhimidiwe. Naombea nchi yetu Bwana, nikiombea hata viongozi wetu, na uweke mikononi mwako, ukawapatanisha pamoja Bwana, ukawape hekima na maarifa ya ufanisi, ili nchi yetu ikafanikiwe, nchi yetu ikawe na amani, nchi yetu ikawe na baraka za ajabu ambazo zitaleta utukufu kwa jina lako. Tunaomba Bwana utupe mwanzo mpya, mwanzo wa tofauti, mwanzo ambao utaleta utukufu kwa jina lako. Utukuzwe na uhimidiwe. Naomba upendo wako miongoni mwetu kuanzia sasa hadi mwisho, tukae pamoja kama mwili mmoja, kama kiungo kimoja, mwili wa Yesu Kristo. Utubariki na utuinue. Naombea kila mpendwa, kila magonjwa yaondoke, udhaifu wote uondoke, hofu yote iondoke, bali Bwana ushindi na ujasiri wako uwe pamoja nasi. Uwepo wako tufunike Bwana, tutembee pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen, amen, amen. Haleluya. Kwa hivyo Mungu awabariki sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo sasa.